Giza nene limetanda usoni, napapasa sioni pa kushika. Msaada wangu utatoka wapi? Natafuta uso wa Bwana wangu, anishike mkono nifike kwake. Sauti ikasema, mimi ni Mungu wako, ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Niite wakati wa shida, Nitajibu kwa kweli. Katika mambo magumu, niite tangu mwanzo nilikuwepo. Mimi nipo. Leo nipo, kesho nipo, niite kwako, mambo magumu kwako nitajibu.
Giza limetanda katika uso wa dunia leo. Hofu zimetawala miongoni mwa wanadamu wengi leo. Inahitaji kukupeleka katika neno la Mungu kwa somo linalosema Mungu ngome yetu. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu unanipenda na unanijali. Asante kwa sababu unampenda mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki masaa haya. Zungumza pamoja naye, mtie moyo, muinue katika msalaba wako, mshindie katikati ya giza. Nimeomba kwa jina la Yesu, amin. Mungu ngome yetu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 9 na fungu la 9 na la 10, Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Sikiliza, katikati ya giza ambalo limetanda, hofu ambayo imetawala katika maisha ya watu wengi leo, yuko Mungu anayetangaza ya kwamba yeye ni ngome, na yeye ni ngome kwa walioonewa, na yeye ni ngome katikati ya shida. Sikiliza, unaweza kuwa unanitazama ukiwa katika changamoto ya kukosa ajira, ukiwa katika changamoto ya kufukuzwa kazi, ukiwa katika changamoto ya kukosa mtoto, ukiwa katika changamoto ya kukosa amani katika ndoa yako, ukiwa katika changamoto ya kutokuwa na furaha kabisa mpaka unatamani kwenda kujiua, ukiwa katika changamoto ya ugumu wa maisha yako, ukiwa katika changamoto nzito sana zisizokuwa za kawaida katika maisha yako, ukiwa katika changamoto ya kutengwa na kutelekezwa, ukiwa katika changamoto nzito isiyokuwa ya kawaida, Mungu amechagua uweze kusikiliza somo hili ili uweze kupata tumaini tena na uweze kuelewa kwamba yupo ngome kwa wanaofeli masomo yao, yupo ngome kwa wanaokata tamaa, yupo mwenye uwezo wa kuwasaidia walioonewa na viongozi wao wa kazi, kuwasaidia walioonewa na ndugu zao, kuwasaidia walioonewa na wazazi wao, kuwasaidia walioonewa katika mazingira ya aina tofauti tofauti, ili wapatie tumaini tena na waweze kurudi wakiwa na furaha na kushangilia wakiwa pamoja na Mungu katika maisha yao. Sikiliza, neno la Mungu linazungumza habari ya jambo la pekee na makini sana, ya kwamba Bwana atakuwa ngome kwa aliyeonewa. Naam, ngome nyakati za shida. Ni kweli ya kwamba unaweza kuwa katika shida ya ugonjwa ambao umekukatisha tamaa. Unaweza kuwa katika shida ya kukutana misiba kila kunapokucha ya watoto wako, misiba ya ndugu zako, misiba ya kaka zako na dada zako, misiba ya ndugu zako walio karibu, hata amani yako na furaha yako imepotea kabisa. Ninahitaji kukutangazia habari njema. Mungu ni ngome katikati Katikati ya nyakati za shida. Mungu ni ngome katikati ya nyakati za shida. Na anasema nao wanaokujua, maana yake wanaomjua Mungu na wanaofahamu nguvu na uwezo wa jina la Mungu katika maisha yao, wanapata furaha isiyokuwa ya kawaida katika maisha yao. Watu wanaoelewa habari ya uwezo wa jina la Mungu wanapata tumaini na furaha isiyokuwa ya kawaida. Sikiliza, yuko anayekujali, yuko anayekupenda, yuko anayekuthamini, yuko anayeelewa habari ya ugumu na changamoto unayoipitia, na yuko tayari kukusaidia, kukupigania na kuwa msaada na ngome katika maisha yako. Ndiyo sababu nimesema Mungu ni ngome yetu. Unapopitia janga lolote lile katika maisha, tambua ya kwamba unaye Mungu ambaye ni ngome yako, na ikiwa utamtumaini yeye aliye ngome ya walioonewa, yeye aliye ngome kwa wenye shida, yeye aliye ngome kwa watesekao, yeye aliye ngome kwa wanaokumbwa na majanga ya misiba, yeye aliye ngome kwa wanaokumbwa na mafuriko, yeye aliye ngome kwa wanaopitia changamoto za kiuchumi hata wanatamani kwenda kujinyonga na kujiua, yeye atakupatia tumaini tena na utapata furaha katika maisha. Wito wangu kwako, mchague Mungu ambaye ni ngome kwa watoto wake, naye atakupigania na kukusaidia. Tuombe. Wewe uliye ngome kwa walioonewa, uliye ngome kwa wenye shida, fanya jambo kwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Mbariki na mfurikishe baraka. Ikiwa alikosa tumaini akapate tumaini tena, na jina lako litukuzwe. Asante kwamba umesikia. Nimeomba katika jina la Yesu, amina.